Katika masuala mengine, shughuli za kawaida zilisimama kwa zaidi ya saa 3 mjini Mombasa baada ya wahudumu wa bodaboda kuziba barabara kuu ya kuingia mjini humo, huku polisi wakilazimika kutumia vitoza machozi. Wahudumu hao wametaka kuzungumza na gavana wa Mombasa Hassan Joho kwa kile wanakitaja kuwa kupandisha ada za huduma bila mashauri. Wanabodaboda hao walikuwa wametoka kwenye afisi ya gavana waliposababisha zogo na kutatiza pakubwa usafiri kwenye jiji hilo. Na taarifa hiyo tutaipata baadaye. Huenda Jenerali Joseph Nkaissery ataidhinishwa kwa haraka na bunge kuchukua wadhifa wa waziri wa maswala ya ndani mwa nchi. Leo kamati ya bunge kuhusu usalama imekamilisha shughuli ya kumchuja, huku wabunge wakikosa kuonyesha makali ambayo wao huonyesha wakiwahoji maafisa wengine. Mohammed Mahmoud alihudhuria kikao hicho.
I, Honorable Joseph Kasene Nkaissery,
Akihojiwa na kamati husika, Meja Jenerali Joseph Nkaissery amedinda kutoa maelezo hadharani kuhusu jinsi atakavyokabiliana na wanamgambo wa kundi haramu la Al-Shabaab.
And this is as a result, Mr. Chairman, of a dysfunctional, a disconnected legal, administrative, and institutional framework. So my immediate plan would be to look into that.
Wabunge waliuliza maswali kuhusu kinachowawezesha washukiwa kupenya mpaka wa Kenya kwa haraka na kuingia nchini.
How do you intend to ensure security in our borders?
We look at the issues of good communication. We look at the issues of APCs, things which can move, because you cannot put troops every kilometer along the border. I mean, it has to be communication and mobility.
Kenya forces should get out of Somalia. From your own experience in security matters, and especially on the crisis of Somalia, which you are well versed with, what would your take be?
We rehearted our troops. We became part of AMISOM under the United Nations resolution. So we are not in Somalia as KDF. AMISOM is in Somalia. We are part of the country, the nation contributing troops.
Vile vile Nkaissery ameahidi kukabiliana na tatizo la wizi wa mifugo, hali ambayo imesababisha vifo vingi.
You have been accused while a major of having led an operation in West Pokot that was said to have used excessive force and violated the rights of the people. One of the accusations is that you confiscated 10,000 cattle.
And when military starts, it is not, I mean, we are not just coming to talk to you. The GC has talked to you, the chief has talked to you, the PC has talked to you. Ours was to come now and get the guns. See, because that was the order.
Muda wote wa kikao iliibuka kwamba wanakamati hawakuwa na maswali magumu ya kumuuliza, ikiwa ni ishara kwamba ataidhinishwa kwa haraka. Mohammed Mahmoud, KTN Leo.